Labda inawezekana katika taifa la Ghana wameamua kuja na mbinu mpya kabisa ya kuwadhibiti wezi badala ya kuwachoma moto, kuwapiga ama kuwaua wakifikishwa wakiwa mahututi katika hospitali ama hata maiti zao. Wamegundua mtindo mpya kabisa ambao sasa wanawapa adhabu wao wenyewe ya kusafisha katika maeneo ambayo yanaonekana kuwa ni kero katika maeneo yao. Huyu bwana unayemuona hapa ambaye amevalia shati la mikono mirefu amelikunja pamoja na pensi hiyo ambayo pia ameikunja, anaonekana akizoa taka kutoka katika mtaro ambao unaonekana kuwa na maji machafu na hata taka zenyewe ni chafu. Sasa imeelezwa kuwa tukio hili limetokea katika mji wa Accra katika taifa la Ghana, ambapo inadaiwa huyu bwana alikutwa naiba, na wale ambao wamefanikiwa kumkamata sasa wameamua kumpatia hii adhabu ili iwe kama ni fundisho kwa wezi wengine. Na hii inaelezwa kuwa ni adhabu ya kwanza tu kabla ya adhabu ya pili ambayo atatakiwa sasa kupelekwa katika mikono ya polisi kwa ajili ya taratibu nyingine sasa za kisheria, na endapo pengine sasa atapatikana na hatia atakuwa na kutumikia adhabu ambayo itakuwa imeamuliwa na bwana hakimu. Lakini pia kama itakuwa pengine atakutwa hana hatia, basi itakuwa ni bahati yake, atatoka na kuendelea na maisha mengine. Ni moja kati ya video ambazo zimekuwa ni miongoni mwa zile ambazo zimekuwa zikitoka mfululizo, wezi wakikamatwa na kupewa adhabu kama hizi za kijamii katika maeneo ya kijamii ya kawaida. Kuna video nyingine ambayo kuna mwizi alionekana amekamatwa, yeye akawa amepewa adhabu ya kufagia soko, lakini kwa hii hapa anaonekana akifagia mtaro. Unazungumziaje utaratibu huu ambao unafanywa na hawa mabwana kutoka katika taifa la Ghana? Badala ya kuchukua sheria mkononi kumjeruhi ama hata kumuondosha uhai, basi anatakiwa kwanza kufanya usafi ama adhabu nyingine, lakini zile ambazo zina faida katika jamii. Hii inaileta kwako, uweke komenti yako hapo chini utufahamishe kile ambacho wewe unakitazama kuhusiana na huu mtindo ama mfumo ambao umeanzishwa na baadhi ya raia kutoka katika taifa la Ghana. Simu nazo haziko mbali, wakati adhabu ikiendelea kufanyika, basi kuna wengine ambao wanakuwa wana rekodi. Mimi naitwa Harith Jaha.